Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema. Niko porini, lakini nilitaka kuzungumza maneno machache sana. Kuna siku ya Ijumaa iliyopita tulialikwa watu wawili, mimi TR Msigwa na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti NEMRI, kuzungumza tafiti mchango wa tiba asili. Kipindi kikawa kizuri sana kwa mujibu wa watu waliotazama. Mimi sikubahatika kutizama, mimi nilikuwa ni mzungumzaji, lakini waliosikiliza mpaka leo sasa hivi niko hapa napigiwa simu, napongezwa na mwenzangu analaumiwa. Sijui ni kwa nini, kila mtu anatoa sababu zake, lakini haya sikupenda kuyazungumza. Uzuri wa haya tunatakiwa tuwe wawili. Kama alivyoniita profesa, Watanzania wanataka kujua profesa alinitia nini na tulifikia wapi baina yangu na yake. Mimi nikisema bila woga, kuishi bila VVU inawezekana, kuondoa ule mstari mwekundu inawezekana, ule mstari wa kwanza ambao unatambulisha kwa mtu huyu ni positive inawezekana, pasipo mashaka yoyote yale inawezekana. Na sikuanza leo, nimeanza muda mrefu. Kwa ile lugha kwa mwenzangu profesa ilikuwa ina ukakasi kidogo, hakuifurahia. Na akasema ni kitu hakiwezekani kwa mujibu wa taarifa zake na taaluma yake. Mimi nikabaki kwenye msimamo wangu kuwa inawezekana na hatubahatishi juu ya hilo. Sasa Watanzania wamekuwa wakiniuliza sana, ulikwenda? Tulikwambia usiende. Kama ulienda anasemaje? Nikaona ni vyema kama itawezekana, nikaona nizungumze maneno machache. Ni vyema tukakutana tena mimi na profesa kwenye chombo chochote kile cha TV kueleza yale tuliyoyazungumza kwa faida ya taifa letu, kama itawezekana, na kama wenye TV watakubali tena kutualika kutokana na nafasi yao na umuhimu wa jamii kupata mrejesho kutokana na kipindi cha kwanza. Kama wataona inafaa, wanaweza wakatualika tena ili tuzungumze. Lakini mimi kama TR Msigwa, msimamo wangu bado ni ule ule. Kuishi bila VVU inawezekana, kupoteza ule mstari wa positive inawezekana. Lakini niseme maneno machache sana ambayo niliyasema mbele ya profesa. Nilimuuliza maswali matatu, nitasoma maswali mawili kwa sababu haipendezi niseme peke yangu, mwenzangu hayupo. Tulitakiwa tuseme wote. Neno la kwanza nililozungumza, nilimuuliza profesa, kipimo hichi ambacho kinatambulika kama Ungold unakitambua? Akasema nakitambua. Unakikubali? Akasema kinatumika katika hospitali zetu zote Tanzania. Nikamuuliza, target ya swali langu lilikuwa ni hivi: kama kweli kipimo hichi unakikubali, kama kweli kipimo hichi unakitambua kinatumika katika nchi yetu yote ya Tanzania, swali langu ni hili, au target ya swali langu ni hili: kwa nini kikisema positive unakikubali? Kwa nini kikisema negative unakataa? Nikampa na mfano, nikasema wametokea watu wawili. Akasema hapana, sorry, sio kama sikikubali, isipokuwa kwa tafiti inabidi twende kwenye mashine kubwa. Nikamwambia vizuri, wala usio na wasiwasi. Swali langu, nitoe maelezo ya swali langu, target ya swali langu ni hivi: kwa mfano watu wawili wamekwenda hospitali au maabara yoyote katika nchi yoyote Afrika. Watu wawili wale, mmoja akapimwa akaonekana na mistari miwili, akaambiwa nenda kaanze dawa kwa sababu umeathirika. Mwingine akaambiwa wewe ni negative. Sasa target ya swali langu ni hili: Anapokuwa ni negative kwa kipimo hichi, je, mnampeleka kwenye mashine kubwa ili kupata uhakika, je, yuko negative? Akaniambia hapana. Nikamwambia basi kama hapana, tafsiri yake tumepata jawabu, isipokuwa ni mahaba yako tu, hupendi jawabu hilo. Tumepata jawabu. Kuna kuchelewa, naweza nikakubaliana na hilo, kuna kuchelewa, lakini nakataa kuwa huwezi kutoka positive kuwa negative. Haiwezekani. Lazima utoke kwenye positive uwe kwenye negative. Inawezekana tena pasipo mashaka yote yale, na njia rahisi ni moja tu. Haya ni maneno ambayo nilikuwa namwambia profesa katika swali lake hilo. Nikamwambia njia rahisi ni moja tu, unda timu yako na mimi nitatoa vijana wangu, tuwaweke sehemu moja, tuwaangalie, tutoe wagonjwa takribani 5, 6, 10, mahaba yako utavyopenda, iwe 10, 20, tuweke wagonjwa pale. Tukishaweka wagonjwa, kinachofuata ni kuchukua kila hatua. Je, ni positive? Tuangalie kila kitu muhimu kinachoangaliwa kwa lugha hiyo unaosema ni ya kisayansi. Alafu mgonjwa apewe dawa. Mgonjwa akishapewa dawa, tuangalie baada ya ule muda, tena wiki moja tu, baada ya ule muda tuone mafanikio yao yakoje, na kusema tuwe wote na msemaji awe ni mimi, kwa sababu mimi ndio mmiliki wa hiyo dawa, ndio mvumbuzi wa hiyo dawa, ndio naizungumza hiyo dawa. Kwa hiyo hili ndio jambo la maana tunatakiwa kulifanya, kuwadhihirishia Watanzania. Haiwezekani kila tukivumbua tunamtafuta mtu wa kumthibitishia. Hapana, anayetaka milango iko wazi. Wakati wowote, saa yoyote, tunaweza kukutana naye tukafanya hivyo kwa makubaliano tunayoyataka. Ili jambo linawezekana. Bahati nzuri, yule aliyemwita ananijua vizuri sana na tulishakutana naye na akasema wazi kabisa kuwa tunamjua TR Msigwa. Tatizo kipindi cha kwanza tulikosa pesa tu, ndiyo maana hatukuweza kufanya hivyo. Haya ni maswali na majibu katika mkutano wetu ambao tuliokutana mimi na profesa yani kiongozi wa taasisi hiyo kwa sasa. Tulizungumza hayo. Swali lingine sikupenda kulizungumza kwa kina kwa sababu niliona ni vyema tukakutana watu wote tukazungumza pamoja ili asionekane mmoja anavutia kwake na mwingine anazungumza kitu labda hakiwepo. Lakini nimefarijika sana kuona hakuna mtu kwenye taasisi za taifa letu ameweza kujenga hoja madhubuti kutokana na ile tafiti ambayo mimi nimeifanya. Hakuna. Nilikuwa nadhani nilijipanga vizuri, nilijua nitakutana na maswali mazito, lakini ni yale yale tu ya siku zote ya miaka yote ambayo hayahitaji hata kufikiri kuyajibu. Ni rahisi na yanajibika haraka mno, haraka mno. Kwa hii ni nukta ya kwanza nimependa kuizungumza leo. Nilikutana na wakubwa hawa walioniita na wakashindwa, tukashindwa kukubaliana kwa sababu msimamo wao mimi niwape dawa alafu mimi niwe mtizamaji. Nikacheka sana, nikamwambia swala haliwezekani, huu ni utoto hali ya juu, mali yangu nitafanya tafiti mimi, nivumbue mimi, niandae mimi, afu mimi niwe mtizamaji. Kwa akili ya mtu mzima haingii akili. Na mimi nikawaambia msipate tabu, siku yoyote, wakati wowote, isipokuwa Ijumaa, nikiwa niko hai, leteni wagonjwa wenu kama ni 10, 20, 50, iwe timu yenu na timu yangu, tukae pamoja, Tuwatibu wagonjwa huku tukifuatilia hatua zote zile. Baada ya hapo tutoe ripoti kwenye jamii ya Kitanzania. Tulichukua watu kadhaa kutoka taasisi kadhaa au taasisi fulani, tukawahudumia na hatimaye tukapata jawabu hili. Inawezekana na ni rahisi mno. Lakini swali ambalo nalojiuliza, HIV hadi leo katika taifa letu ni miaka 40. Miaka 40. Nilimuuliza profesa, alinijibu pasipo shaka kabisa kuwa ni miaka 40 HIV ingie Tanzania. Nilimuuliza, taasisi yako tokea iundwe na ianze kazi hadi leo umeniita kwenye ofisi yako, ni dawa gani kwa mujibu wa taaluma yenu mlioivumbua kwa niaba ya Watanzania? Au Watanzania wanajua ni dawa gani iliyovumbuliwa na taasisi yako ambayo inatumika kwenye mikoa na wilaya ya Tanzania? Tofauti na hizi dawa mnatengeneza za dawa mnazotengeneza hizi za vitunguu saumu na miti ambayo mnawachukulia watu taaluma zao wanawapeni kwa kudhani nyie ni wataalamu, kisha mnasema nyie mmevumbua. Kwa nini hamkuvumbua kwenye taaluma yenu ambayo mlosomea? Akanambia bado hatujavumbua, tuko kwenye process. Na hili neno tuko kwenye process halijaanza leo. Mimi taasisi ile sijaanza leo kwenda kuiona, ni muda mrefu. Kwa hiyo haya ni mambo mawili nilopenda kuyaweka wazi. Hatujawa na dhamira ya dhati, hatujawa na dhamira ya dhati. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni umimi tu binafsi, yani fulani aonekane ndo msomi, nimeanza pale kutambulisha huyu ni PhD, sio kasome. Haisaidii kitu kama mnapewa mishahara, mnapewa kila kitu, chakula, kila kitu mnacho. Takriban miaka 10 mko kwenye process, Watanzania wanakufa. Haingii akilini kwenye mtu mzima alafu mimi nachukua dawa yangu na wapeni nyie, alafu mimi nabaki mtizamaji. Nikamwambia hili abadan haliwezekani na halitowezekana, kwa sababu mimi najitambua ni mtu na akili yangu madhubuti. Na niseme mambo machache katika kipindi changu cha leo, nikiwa katika juu ya mlima, nimepaki gari yangu, naamua kuzungumza haya ninayozungumza. Nilimwambia profesa, niliandikiwa barua na Wizara ya Afya ili nipewe vipimo. Wakati huo alikuwa Aji Mponda. Nilinyimwa vipimo kwa hospitali, kaambia hatuna vipimo. Wizara imenipa barua nipewe vipimo, na kwenda kuchukua vipimo, na sio nipimo mimi, wapimo wa Tanzania, ili tuone kinga zinaongezeka kiasi gani, ini linakuwa katika hali gani, figo linakuwa katika hali gani. Lakini abadan walikataa. Na nikawarudi nikaambia tumekosa vipimo. Wakaambia sasa tufanyeje? Wizara ilijibu hilo. Tuliamua kutafuta ufumbuzi kwa jitihada zetu. Takriban hadi leo nazungumza ni miaka 15 imepita. Leo kwa sababu wewe unajiita profesa au mtu mwingine anajiita profesa, basi tulete tu. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Huu ni uenda wazimu wa hali ya juu sana. Kisa hao kuna watu wa tiba asili wanagawanyika makundi matatu, kuna watu wanataka pesa, kuna watu wezi, kuna watu hivi. Mambo ya hovyo hovyo tu. Mtu mzima anamwambia mtu anayemheshimu maneno ya hovyo kwa sababu tu yuko kwenye kiti ambacho anakiona yeye ni bora zaidi kuliko wengine, yeye ndo amesoma kuliko wengine. Utahira huu TR Msigwa abadan hawezi akakubali hata kidogo. Unajua kuna kijana mwenzetu ambaye yupo kwenye tasnia hii ya tiba asili, mambo fulani fulani hivi, aliwahi kufuatwa na wizara akakimbia. Akakimbia. Sio Msigwa. Msigwa sio mtu wa kumwogopa mtu. Msigwa sio mtu wa kumkimbia mtu. Sio Msigwa. Msigwa anafanya anachojua, anajua anachofanya. Ndio maana yuko hapa. Ni vitu viwili tu: jitihada zangu za uhakika pasipokuwa na bla bla, nguvu ya Mungu ninayoitegemea ndio imenifikisha hapa.
Ndio imenifikisha hapa. Tunataka kupata uhakika wa kile tunachokifanya. Sio fulani yo labda mtu anaishi Marekani, anaishi Uingereza, sasa ndio nini? Ukiishi Marekani ndio nini? Ukisoma Marekani ndio nini? Ukiwa profesa ndio nini? Ndio nini sasa? Mimi sielewi. Maki lugha, watu wengi hawajapata uhuru wa kiakili, wanadhani ukiitwa profesa ndio unajua kila kitu, ukiitwa daktari ndio unajua kila kitu, ukienda ukisomea Marekani ndio umesoma kuliko wengine. Hapana. Safari ya taaluma ni pale inaonyesha pale ulipoanzia na pale ulipoishia. Hii ndio safari ya taaluma, ndio safari ya taaluma yako. Kuwa na degree au kuwa na master ni kuonesha safari ya taaluma yako. Haionyeshi ukomavu wa akili, haionyeshi ufanisi wa kazi unaoifanya, haionyeshi hivyo hata kidogo. Sasa mtu akijiona labda yuko Marekani, yuko Uingereza, anaitwa profesa, doctor, basi anafikiri ana uwezo mpana zaidi wa kutafakari kuliko watu wengine. Haiwezekani, ni uzezeta tu, ni uzezeta, na kamwe hatutoshindwa kumwambia yoyote wakati wowote, sehemu yoyote, kwa sababu tunaamini unapokuwa mkweli, unaposema ukweli, ndio njia pekee ya kumsaidia mtu na ya kumheshimu mtu. Unapokuwa uongo na unajua kabisa huu ni uongo, unamwambia mtu unayemheshimu uongo, tafsiri yake unamdharau, unamdharau, unamdharau kabisa kabisa, na si jambo jema kabisa kumdharau mtu ambaye humlishi. Ana maisha yake na anaishi vizuri tu. Kumdharau si jambo jema hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo hii ni nukta ya pili, ni nukta ya pili ambayo nilipenda kuizungumza leo. Lakini nukta ya tatu ni rahisi tu, ni rahisi tu. Tulisema, tulijiuliza, unaweza ukasema ni antibody na unaweza ukasema ni vitu fulani fulani ambavyo vinamfanya mtu aonekane huyu ni positive. Unaweza ukasema hivyo pasipo mashaka, hatukatalii, ni mawazo yako, fikra yako, hatuwezi kupinga fikra ya mtu hata kidogo, hatuwezi kupinga fikra ya mtu hata kidogo. Dhamira yetu ni kuwa na sehemu pana zaidi ya kisasa ya kuzalisha kwa wingi na kusambaza barani Afrika. Hili ndio jambo muhimu ambalo sisi tumeanza nalo. Lakini kabla hatujaingia katika Afrika, ni lazima ndani ya taifa letu watu wajue na waheshimu hilo kuwa kuna ufumbuzi na inawezekana. Na hatukatai mtu anaweza akawa na mawazo yake akakupinga tu kwa sababu labda zake binafsi mwenyewe akaamua kupinga. Hatukatai kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Anaweza akakubali. Sisi tunasema mwanadamu ni jinsia, anaweza akamkubali mtu kutokana na jinsi alivyo, na anaweza akamkataa mtu kutokana na jinsi alivyo. Juma Bhalo aliwahi kusema katika nyimbo yake moja, anasema macho hayalaumiwi kutazama. Haya ni mwanamuziki alikuwa anaishi katika taifa la Kenya, Mombasa. Mzee huyu mwenye nyimbo nzuri sana taratibu, anasema macho hayalaumiwi kutazama. Macho ndiyo safari inayoweza ikaleta mapinduzi na inaweza ikaleta madhara ya kushindwa kudhibiti hisia zako katika safari ya maisha yako. Unaweza kukutana na vitu vingi tu vya ajabu na vinaweza vikakuletea madhara katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo nimependa kuyasema haya machache sana kuwa harakati zetu zinaendelea kukaa na watu wa mataifa tofauti tofauti kuwashawishi, na nitakuwa na ziara katika DRC Congo, kukutana na viongozi wa DRC Congo, kuzungumza nao, kujaribu kuwaelimisha na kuwashawishi waanze kama serikali yao ianze kutumia dawa inayotengenezwa na TR Msigwa. Nitakuwepo Congo, kwa hiyo kuna kipindi nitakuwa sipatikani kwa simu ya kawaida, lakini itakuwa simu zinafanya kazi, watu watauliza maswali na mimi nitatumiwa maswali hayo nikiwa DRC Congo, na nitaweza kuyatolea ufafanuzi. Nitarudi Tanzania insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitarudi salama, nitakwenda salama, nitarudi salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na baada ya hapo tutaendelea na shughuli zetu katika nchi ambazo tunazidi kutuma vijana, alafu na ikiwezekana na mimi mwenyewe Naweza nikaenda nchi hiyo. Lakini kwenda DRC ni kwa sababu tuna mambo mengi ya kuzungumza na ndugu zetu wale Wakongomani, kuwashauri na kuzungumza nao tuone namna gani tutafanya. Haya ni mambo yangu katika upande wa kazi zangu, na huwa narusha katika WhatsApp zote, narusha message hizi ili Watanzania kuwajulisha nini nimezungumza na hatimaye inakwenda vipi. Kwenye upande wa kupoteza mstari tunaweza kuchelewa, lakini hatutoshindwa kufika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu walikuwa na hali mbaya sana, mstari haufutiki kwa muda mrefu, lakini sasa umefutika na maisha mengine yanaendelea. Sasa tuna miezi 8, wale watu tunaochunguza kwa mwaka mmoja, ili tukutane tena na vyombo vya habari. Nilikutana na vyombo vya habari kabla sije, wakati tunakusanya maoni Morogoro, nilikutana nao nikaenda kusanya maoni Morogoro, tumerudi. Tutakutana tena na vyombo vya habari kwa muda wa mwaka mmoja, kuwatizama wale watu walioishi kwa mwaka mmoja wakiwa wako salama. Tutazungumza na vyombo vya habari wakati ukifika. Tunamwomba Mungu atujalie afya njema na tuweze kufika. Kwa haya machache ningependa kuyasema.